Katika eneo la Jangwani hapa jijini Dar es Salaam, eneo ambalo lilikuwa korofi hasa kipindi cha mvua kwa sababu ya kusababisha mafuriko na watu kushindwa kupita eneo hili kwa adha hiyo. Lakini sasa ujenzi umeanza hapa kwa ajili ya daraja kubwa la kuvuka kutokea Magomeni mpaka Faya.
Kwa sasa barabara iliyokuwa ikitumika awali katika daraja hilo imefungwa, magari yanapita katika barabara ya mchepuko.
Mafuriko ambayo watu walikuwa wanakumbwa na adha hizo, wanapata changamoto hizo, hiyo kweli ilikuwa ni changamoto. Lakini sasa kwa sababu tunaona kabisa serikali yetu ni sikivu na imeliona ili swala kuwa ni tatizo kwa wananchi. Ujenzi wa daraja utaenda kuokoa maisha ya watu, yani kupunguza, yani kuondoa kabisa ile adha ya zile changamoto ambazo wananchi walikuwa wanapitia.
Nimefurahi sana kuona kwamba kuna ujenzi unaendelea wa kuondoa dhiki na mashaka ya maji yalikuwa yakituingilia katika majumba yetu. Kwa kweli kama daraja hili litamalizika kwa wakati unaofaa, basi tatizo hili litakuwa limeondoka. Najua litakuwa la juu ndio, lakini najua linaweza kuwa la juu lakini likawa tena maji yanafika. Lakini naangalia plani ile kama maji hayatofika, kwa ukweli kabisa kwa tumepata suluhisho la maana sana.
Watu wa huduma ya usafiri hawakuwa nyuma kueleza umuhimu wa ujenzi huo.
Mimi nafarijika sana kwa ujenzi huu hapa. Maana kipindi cha mvua tushapata shida sana. Tushazunguka maeneo ya wapi huku Karume, lakini yote ni kwa sababu ya humu.
Ujenzi unaoendelea sasa hivi naamini kabisa itarahisisha sana na maendeleo yatazidi kukua kwa kasi zaidi.
Wakala wa barabara TANROADS ndio wasimamizi wa mradi huo, wameeleza kuwa utakamilika ndani ya miaka 2. Esterbella Malisa, Azam News, Dar es Salaam.